Nikakosa kwa limi wangu nikazitia lijamo kinywani mwangu, nalikuwa sisemi mimi, nalinyamaa kimya mimi.
Ni matumaini yangu mahali popote mtusikiliza kupitia Masifa Entertainment mpo salama. Sisi tunawapenda sana, kama mnavyojua tuko kwenye Valentine na tunakwenda, japokuwa tuko kwenye Valentine, lakini sisi kazi yetu ni kukupatia yale ambayo yanaendelea kutokea kwenye ma entertainment, kwa waimbaji, kazi zinatoka kila siku na kila saa. Na leo nakuletea tena kwa mara nyingine. Kwanza nataka nikuulize swali, ndo anaanza huyu ndugu Maurice Faraja ana swali lake ambayo anawauliza nyinyi ambao mnatusikiliza na ambao wamemsikiliza. Je,
Sikiliza ewe ndugu yangu, nina maswali mengi kwako. Sikiliza e rafiki yangu, nina maswali mengi kwako. Hivi ni kweli unaona ubaguzi ndani ya makanisa? Hivi ni kweli unaona maendeleo yako wapi? Hivi ni kweli utaingia mbinguni wakati moyoni mwako una chuki? Ni mbingu gani itakayokupokea? Fungua macho. Hakuna kitu kinachozidi upendo.
so kazi hii imetoka, iko kwenye YouTube yake na inafanya vizuri, inatembea vizuri, na nimependa the way anaimba kwa sababu Maurice anaimba yeye ni sio kama unajua kuna waimbaji wale wa gospel ambao wanafanya seven au ile ya kuchangamuka, yeye anatulia. Yani wale watu, kwa sababu nafikiri kuna watumishi wa Mungu wakati wanasikiliza nyimbo, kuna nyimbo wanaweza wakazisikiliza ni za gospel, lakini nyimbo kama hizi anaweza katia akasikiliza hata kwenye wakati unatembea kwenye gari, unaweza katia mziki unaenda na usikiliza pole pole tu, ni mziki wa taratibu ambao una maneno mazuri. So ndo kazi ambayo Maurice amekuletea. Kama hujaona wimbo huu, tafadhali uende ukaangalie kwenye YouTube yake ya ndugu Maurice. Wimbo unaitwa Upendo. Hapa anazungumzia upendo makanisani. So nikakuwa na vitu ambavyo nimeona au tufanyezie uchambuzi sisi kama watu wa Masifa Entertainment na ambao unatusikiliza, ambao umeona wimbo huu. Sisi tumeiangalia video, nimejaribu kuiangalia karibuni mara pili mara tatu, niangalie kitu gani kimefanyika kwenye video hii. Kiukweli cameraman kwenye video amefanya vizuri, lakini hakuna creativity kubwa au kusema sema hapa kuna video kabisa imefanyika ni hatari sana. No, ni kawaida tu, which is good, but kuna mapungufu ya kwa action za nani za Maurice, mwimbaji ambaye ameimba. Kuna yale mapungufu ambayo nimeyaona na nimependa kuongea hapa kwa sababu iwe na faida kwa wengine ambao wanafanya kazi, ambao watatusikiliza, kwa sababu najua kwenye video ni ndo watu wengi wanataka kuangalia mwimbaji the way anaimba, lakini ukiangalia Maurice sometime, ukiangalia macho yake, ukiangalia I mean body language, the way anacheza na kamera. Nikisema kucheza sio kucheza sema anacheza, ni ile kusema anaangalia hivi, anaangalia kamera, lakini kama ukimwangalia vizuri anakuwa anaangalia pembeni sana, anaangalia pembeni, anakuwa sasa mtu mwenye anaona kuna kitu kanapita, anaangalia kuna hiki, kama kuna mtu anamsemesha hapa hapa pembeni. Na hii mara nyingi inatokea kuona kama ni kukosa confidence na ni ile hajazoea. Nitaonesha nitakuwa nitatia zimoja sini hapa zenye utaona the way anajaribu kuangalia pembeni, lakini anaimba na anaangalia pembeni. Sijui kama ndo cameraman amemwambia, lakini hiki naweza nikasema ni vizuri sana wakati mtu unaimba kwa sababu wakati sisi tunakuangalia kwenye YouTube au kwenye video tunakuwa tunakuangalia, yani tunakuwa sasa wewe unatuangalia na sisi tunakuangalia. Wakati ukiangalia pembeni hivi unakuwa sasa hapa kila mtu anasema alikuwa anaangalia kitu gani. So ni vizuri sana watu wawe na confidence wakati mnafanya kazi, kwa na confidence, jiamini. Ukiangalia hata dada huyo hapa kwenye video hii, naye anaonekana kama kuna maaibu maaibu, anasikia kaaibu kabisa, na nafikiri maybe ndio ya mara kwanza kuonekana kwenye video. Na ni vizuri tuwe tunafanya video yenye itakuwa na mvuto kabisa, the way wewe una act, unaonekana, body language yako iko aje, itakuwa nzuri, itasaidia sana watu kujaribu kuangalia mara nyingi, kwa sababu wakati tunaangalia mara nyingi tutataka tujue kitu gani kimehappen. So ndugu, ningekuomba kama hujaangalia video hii, tafadhali uende kuangalia kupitia YouTube ya ndugu Maurice kwenye YouTube anaitwa Maurice Faraja, na wimbo wake wa Upendo. Utakwenda kuangalia pale na utadondosha comment, utakuwa umetisha sana, utatisha sana. So sisi hatuna mengi ya kuongea, na tungekuomba kama hujasubscribe channel yetu uweze kusubscribe, uweze kupata mambo yote ambayo yatakuwa yanatoka kupitia hapa hapa Masifa Entertainment. So nitakwenda kusoma mojawapo ya comment ambazo zenye watu wamecomment hapa kupitia channel ya ndugu Maurice. Nitaanza na comment ya kwanza ni ya Furaha. Furaha, huyu ni Furaha Reka, anasema ubarikiwe sana. Apolina Jafet anasema amina, barikiwe sana. Kuna ndugu Saint Stefani anasema ubarikiwe mpendwa. Martin anasema nice song brother. Hapa kuna mwingine nani hapa anasema, na kuna wengine wanatuma tu zile emoji. So comment ziko nyingi, siwezi nikasoma zote hapa, tutakuwa tumechukua muda nyingi. So ningekuomba ukakwenda kuangalia wimbo huu na wewe uweze kudondosha comment yako, uandike chochote kile cha kumpatia nguvu, na kama kuna yoyote chochote cha kumshauria unaweza ukamshauria pia. So.
Nitalimidi jina lako wakati wote Bwana, sifa zako zi kinywani mwangu daima milele.